Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fiziai al-Quran, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka siku ya leo tunaendelea katika al-usbuu rabi', kwa maana wiki ya nne ya ujauzito.
Naam.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Allah anasema fakhalaqna al-alaqata mudghata, tukaumba kutokana na nini? Na pande la damu. Mwenyezi Mungu anasema tukaumba kijinyamanyama. Tunaona sawa? Kwa hiyo leo tunakwenda kutazama al-usbuu rabi', kwa maana wiki ya ngapi? Ya nne, katika suala zima la ujauzito biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Inatakiwa mfahamu kwa ufasaha Qur'ani, maneno yaliyo ndani ya Qur'ani yana rumuzu alilmi, kwa maana alama za uwepo wa milango ya ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lakini Qur'ani pia ina vitu vinavyoitwa buhuthul ilmiya, tafiti za kiilmu. Yani Uislamu ndio dini ambayo haikubaki nyuma katika wakati, bali ni dini ambayo iko mbele ya wakati. Kila jinsi ambavyo tafiti zinavyozidi kufanyika zinazidi kurejea katika Qur'ani na katika maneno ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nyewe mmewahi kusoma hadithi ya Bwana Mtume anasema, idha waqa'a dhubabu ila sharabi au fi sharabi ahadikum falyughmishu, akiingia nzi katika kinywaji cha mmoja wenu afanyeje? Amzamishe mle katika kile kinywaji. Thumma liyanzi'ahu, kisha afanyeje? Amtoe.
Kwa nini? Fa inna fi ahadi janahaihi daun wa fil akhar shifa, kwa sababu moja ya bawa lake kuna nini? Ugonjwa, na bawa la pili lina anti ugonjwa ambao unaweza kusababishwa na hawa walio katika bawa la kwanza. Nyewe mnajua tulisoma virus walio katika bawa moja la nzi, mnajua wanaitwaje na mnajua kwa nini antivirus inaweza kuwaua hawa bakteria ambao walio katika bawa moja la nzi. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo tafiti zinakuja kumtafiti nzi na kubaini yale yaliyosemwa karne ya ngapi? Ya 7, lakini zinakuja kutafiti karne ya 18, 19, 20 mpaka 21. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Hizo ndo ilmu na ndio maarifa. Hapatakiwi uisome Qur'an kama vile unaimba. Qala al-Imamu Tabari, Imamu Tabari maneno yake yana maalumati, lakini wewe umeishia kwenye kutafsiri tu, shida ndio iko hapo. Ukiishia kwenye kutafsiri basi bado wewe tunakuhitaji uende ndani zaidi, na hasa mawahabi ndio shida yao, tafsiri ndio elimu yao. Baada ya tafsiri hakuna ziada mzee. Na ndio maana leo wanatuletea shida kweli, wanasema kufunga mwezi wa Rajabu ni haramu, haifai, mtume hakufunga wewe mzee, huu mwezi wa Rajabu haramu kufunga. Nyie hamjajua kama ni Mayahudi hao. Yaani mtu anakuziwia wewe kufanya ibada kwa kigezo kwamba hiyo haikuwepo, mtume hakufunga, alafu unamuona ndio Muislamu sana huyu. Si Yahudi liko kazini kuwatoa watu katika misingi. Tusemeni la ilaha illa Allah. Aya, al-usbu'u rabi'u, kwa maana wiki ya ngapi?
Ya nne.
Insha Allah, bila shaka tunasema yabda'ul janinu bilwuduhi, wiki ya nne ya ujauzito. Yabda'ul janinu, unaanza ule ujauzito bilwuduhi, kuleta picha ya wazi kabisa ya mwanadamu. Wiki ya nne ya ujauzito, yani ule ujauzito unaanza kuleta picha ya wazi ya mwanadamu, sawa. Wayakunu aqrabu ila linsani shay'an fa shay'a, lakini kadhalika na lile ule ujauzito ulio ndani ya tumbo la mama katika wiki ya nne unakuwa karibu kabisa na kuleta picha ya mwanadamu shay'an fa shay'a, kidogo kidogo au hatua kwa hatua. Wiki ya ngapi hiyo? Wiki ya nne tayari ule ujauzito ulio ndani ya tumbo la mama unaanza kuleta taswira ya nani? Taswira ya nani? Ya mwanadamu, shay'an fa shay'a, kidogo kidogo, katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Wa ila albaqiyati alfaqriyat, lakini kadhalika inaanza kuleta taswira zile baqiyatul faqriyat, kwa maana zile pingili za uti wa mgongo katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Allah anasema fakhalaqna alaqata mudgha, tukaumba kutokana na lile pande la damu, sasa tukaumba nini? Mudgha, nyama nyama, ambazo tumeona hatua katika wiki ya tatu ya kwamba panavishwa ngozi laini, lakini kadhalika kunawekwa system ya ndani ya huo ujauzito, kwa maana njia za damu, njia za maji na mfano wa hayo biidhnillah. Sasa katika wiki ya nne tayari ule ujauzito unaanza kudhihirisha sura halisi au picha halisi ya kiumbe anaitwa nani? Mwanadamu. Lakini kadhalika na zile uti wa mgongo, zile faqarat, nazo zinakamilishwa pale katika hatua ya wiki ya nne ya ujauzito. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haithu yushakkilu aljismu fi muqaddamatin wa ra'sin wa dhanbin ila almuakhara, kiasi ambacho hujitengeneza mwili katika wiki ya nne ya ujauzito hujitengeneza nini? Fi muqaddamatin, kuanzia katika kichwa, sawa, yani muqaddamatin, kuanzia mwanzo huku, wa ra'sin, na kichwa, wa dhambin, na mkia, ila almuakhara, mpaka katika sehemu ya chini kabisa. Unajua mwanadamu anakuwa na mkia akiwa tumboni, eh? Mkia ndio unakuwa na mkia na sio mwanaume wote, yani akiwa mwanamke au mwanaume unao mkia mzee. Tusemeni la ilaha illa Allah. Unao mkia.
Akiwa tumboni kwa mama anakuwa na mkia. Kwa hiyo wakati anaendelea kutesisha kwa kijusi, we mjusi hamjui jinsi alivyo, anakuwa na nini? Sasa jinsi ambavyo unavyokuwa ndio ule mkia unapotea na unatengenezwa viungo vingine, we mzee. Na ndio maana kuna kitu kinachoitwa azmul gambi, mfupa wa mkia uko hapa. Huu ndio unaitwa mfupa wa mkia. Sawa? Huu mfupa ndio mfupa ambao hauozi. Hata uzikwe mifupa yote iwe ramimu, lakini hako kaji mfupa ni kagumu, huwa hakaishi yako, hakaozi. Na ndipo sehemu ambao Bwana Mtume Muhammadin anatuambia mwanadamu wakati anafufuliwa ndio kupitia katika kale kamfupa ndio litatengenezwa umbo lake tena kwa mara nyingine. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Mwenyezi Mungu anasema ardhini, sawa, tutakurejesha kisha tutakutoa tena na tutakurejesha kwa mara nyingine. Yaani wewe umetoka ardhini, asili yako ni nani? Ni Adam. Adam min turabi, sawa, ameumbwa kutokana na nini? Kisha utaishi hapa duniani wewe, baadaye utafanyaje? Utakufa. Ukishakufa utafanyaje? Utazikwa huko ardhini. Baada ya kuzikwa, wakati wa kufufuliwa unafanyaje? Unatolewa tena huko katika ardhi taratan ukhra. Ndio wa minha nukhrijukum, tutakutoeni tena huku taratan ukhra, kwa mara nyingine katika hali za namna hiyo. Semeni la ilaha illa Allah. Haya, sasa huyu mwanadamu anakuwa na kichwa na mkia pia, ilal muakhara, na viungo vilivyotokeza, sawa, ukiwa ndani ya tumbo la mama. Na hii ni wiki ya 4 ya ujauzito katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Wayablughu tuluhu, na utakuwa unafikia urefu wake huyu mwanadamu aliyo katika tumbo la mama. Fi hadhihi almarhala, katika hatua hii atafikia takriban katika urefu usiopungua milimita 2 mpaka milimita 5. Sawa, anakuwa katika hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa? Milimita ngapi mpaka ngapi? Hapa huyu mwanadamu ndio anakuwa anafikia ukubwa, yani urefu wake unafikia katika kiwango cha namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Hii ni fasiri ya Qur'an na ni tafiti ambazo zimekuja kubaini yaliyosemwa na Qur'ani yanakwenda sambamba na kitabu kitukufu cha Qur'an, ishara ya dhahiri na ya wazi kabisa aliyoyasema yaliyo ndani ya Qur'ani, anajua kila kitu nje ndani, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Wayadhharu fi hadhihi almarhala, na udhihiri katika hatua hii nini? Tarkibun awwaliyun lilqalbi, sawa, kwa maana maandalizi ya mwanzo kabisa ya kitu kinachoitwa moyo. We mzee, moyo unaumbwa wewe ukiwa tumboni kwa mama yako kuanzia wiki ya ngapi? Wiki ya 4 ndio unaumbwa moyo. Ndio maana tunasema pale ambapo huyu mwanadamu anapofikisha miezi 4 na siku 10 tayari maana yake mapigo ya moyo yanafanyaje? Yanapiga, na hata mama anakuwa anasikia yale mapigo ya moyo, yani ujauzito ukiwa ndani ya tumbo lake. Tunasema tunakwenda sawa? Tunafahamiana? Kwa hiyo watadhaharu fi hadhihi almarhala, na itadhihiri katika marhala hii nini? Tarkibun awwaliyun lilqalbi, kwa maana hatua za mwanzo kabisa za nini? Za moyo. Yani hapo ndipo unaanza kuumbwa moyo katika hali za namna hiyo. Lakini huo moyo unakuwaje? Bishaklin ambubin basitin, unakuwa huo moyo namna ulivyo wakati unapoumbwa ni kama vile kibomba, tena kibomba chenyewe kidogo tu katika hali za namna hiyo. Angalia Mungu namna anavyoumba, yani ni kama kibomba, lakini bomba lenyewe ni dogo tu katika hali za basita. Tunakwenda sawa? Kidogo sana katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa hili ambub ambalo ni bomba hili lenye umbo dogo kabisa, yatahawalu shay'an fa shay'an ila alqalbi, itakwenda inabadilika kidogo kidogo mpaka unakuwa moyo ulio kamili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wiki ya ngapi hiyo? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaumba moyo katika wiki ya ngapi? Moyo ambao bila shaka umekuwa kama vile unavyoona kibomba, kisha utakwenda unajitengeneza kidogo kidogo kwa makadiri yake Allah subhanahu wa ta'ala, Mpaka utadhihiri kuwa moyo dhirradahati larba, wenye vyumba vingapi? Vinne. Tusemeni la ilaha illa Allah, ambao vyumba hivyo vinaitwa al-adhintani walbatinani. Vyumba hivyo, kuna vyumba vinaitwa adhini ya kwanza na adhini ya pili, na kuna batini ya kwanza na batini ya pili. Kwa hiyo kunakuwa na vyumba vingapi ndani ya wiki ngapi? Allah anamuumba mwanadamu, anaumba moyo katika wiki ya ngapi? Tusemeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Huo moyo Allah anaumba unakuwa dhirradahati al-arbaa, sawa, wenye nini? Wenye vyumba vinne katika hali za namna yetu. Semeni la ilaha illa Allah. Waljadiru bidhikri anna Allaha yab'athu ruha fi hadha alqalbi wa yabda'u binnadiji min hadhihi almarhalati alawwaliya. Angalia sasa mambo jinsi yalivyo katika mazingira kama haya. Waljadiru bidhikri, na jambo linaloshangaza katika vinavyotajika, anna Allaha, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yab'athu ruha, huweka roho, kwa maana utendaji, fi hadha alqalbi, katika moyo huu, wayabdau binnadiji min hadhihi almarhalati alawaliya, na unaanza kupiga ule moyo katika hatua hii ya awalia, ya mwanzo kabisa katika hali za namna hii. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Haya, Allah subhanahu wa ta'ala katika wiki ya ngapi? Allah subhanahu wa ta'ala anafanyaje? Anaupulizia roho, kwa maana anaupa uhai nini? Huu moyo. Na kwa hatua hii ya awali kabisa ndipo moyo unaanza kufanyaje? Kupiga katika hatua hii ya awali, na hii ni wiki ya 4 ya ujauzito. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Hapo moyo unaanza kupiga katika hali za namna hiyo. Wayastamiru hatta mauti linsani, na utaendelea moyo huo kupiga mpaka pale anapokufa huyu mwanadamu. Tunaenda sawa? Yani mapigo ya moyo yataendelea kuwa hivyo mpaka umauti wake unapofika. Moyo ukisimama na wewe qalu inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Jamani, moyo una kazi kubwa sana unaofanya. Ikitokea wewe hapo umeishi takriban kwa muda wa miaka 60, moyo wako unakuwa umesukuma damu kwa kiwango kisichopungua kama swimming pool 50 zile. Swimming pool si mnazijua? Swimming pool zile zinatengenezwa mabwawa yale ya kuogelea yawe mangapi? 50. Ndio moyo wako unakuwa umefanya kazi ya hali ya juu kama utaishi miaka 50. Jua katika mwili wako, yani moyo ushasukuma damu kwa kiwango cha swimming pool 50 katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Haumuoni Allah subhanahu wa ta'ala? Haumuoni?
Namuona.
Katika hali za sasa, kwa wale wahuni wa Kiwahabi, ukisikia haumuoni Allah anakuambia kila kitu ni Allah. Sisi ni utendaji wa Allah unatufanya kumjua nani? Ndio maana yake tunayokusudia katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Yani moyo namna ulivyo, kama ingekuwa ni chombo kinachopaa angani, basi moyo kwa dakika moja una uwezo wa kufanya kazi ya kupaisha chombo cha angani takriban kwa kilomita 3 ndani ya dakika hii. Kama ungekuwa unapaisha, yani unafanya kazi ya kupaisha chombo angani, basi kwa dakika moja unakadiriwa moyo kazi zake namna unavyofanya ni sawa na kupaisha chombo kwa kilomita ngapi? 3 ndani ya dakika hii moja, katika hali za namna hiyo. Huyo ndo Mwenyezi Mungu ujue wewe mzee. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Haya, na hiki acha hichi kimoyo kinaumbwa tu wiki ngapi? Wiki ya 4. Unaona Mwenyezi Mungu ukubwa wake katika hali za namna hii. Alafu Mwenyezi Mungu anauliza, a antum ashaddu khalqan amisamau banaha, hivi nyinyi wanadamu jinsi mnavyojiona umbo lenu ndio gumu sana kuumbwa kuliko mbingu? Hii inaitwa alhamzatul istifhami lilinkari, ni hamza ambayo ya kutaka kufahamu lakini nataka majibu ya kufanyaje? Ya kukataa. Je, umbo lenu nyinyi wanadamu ndio gumu sana au mbingu na ardhi ndio vigumu sana kuumbwa kwake?
Antum ashaddu khalqan, maumbile yenu nyie ndio ya magumu, ndio ya tabu, ndio mazito. Amisama, au mbingu? Kama mbingu imeweza kupandishwa huko mbinguni min ghairi amadin tarawnaha, bila ya kiguzo mnachokiona. Na wewe mwanadamu akoka moyo kako kana kwenda kuumbwa wiki ya ngapi? Ndo kazi ngumu sasa. Kwa Mwenyezi Mungu ni kitu kidogo sana. Ndio maana akitaka anakuzimilia mbali mara moja, kuisha habari yako, habari imeishia hapo. Tusemeni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo moyo unaanza katika hatua ya kupiga, wayastamiru hata mauti linsani, na utaendelea mpaka atapokufa huyu mwanadamu. Thumma yadhharu lkabidu, kisha inadhihiri nini? Ini sasa. Manake baada ya kuumbwa moyo sasa Allah subhanahu wa ta'ala anaumba nini? Ini. Tusemeni la ilaha illa Allah. Bimarhalati alawaliya, katika sehemu ya mwanzo kabisa. Sawa, yani kwa sehemu, yani kwa hatua ya mwanzo. Kisha baada ya kuumbwa moyo sasa Allah anaumba ini. Hii katika hatua ya awali ya kuumbwa ini katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah. Yani Mwenyezi Mungu ni fundi. Katika ile wiki ya tatu tumeona anaanza kuweka njia zile za damu, itapita hivi, itapita vile, njia za maji itakwenda hivi, alafu baadaye anakuja anaumba sasa vile vitu vyake husika, ndio zinafungwa sasa zile nini, zile njia sasa katika bwana hatari. Huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unakuja tunataka Ibn Kathiri kasema wapi? Kuna majitu majahili sijawahi kuona katika dunia hii. Wewe mzee unanielewa? Kuna mtu haya maalumati anataka ayaseme Ibn Kathiri. Kwa kuwa Ibn Kathiri hajasema hayo maalumati, Yusuf Diwani anasema uongo, hajui kitu. Alafu wanaponifurahishaga mawahabi ni sehemu moja. So unaona hii kanzu yangu hii, umeona hii rangi ya kanzu yangu? Ana uwezo Wahabi akaambiwa ile rangi unayoiona sio rangi yenyewe ile, na anaamini. Yaani hapo ndo anaponishangaza. Yaani unaambiwa Yusuf Diwani hajui, wakati unaona pale kinachofanyika ni kitu kinachoonyesha maarifa, alafu na wewe unajizima data, kweli atakuwa hajui. Si uchizi huu? Yaani hapo ndo wanaponishangazaga. Wewe mzee umenielewa? Yaani iko hivyo, hiyo nguo yako si nyeupe. Sasa kwa Wahabi wewe upati tabu. Wahabi akipatikana shekhe wake wa Kiwahabi anaweza kumwambia hiyo ni rangi ya bluu, na yeye anaamini. Yani kwanza huyo anayekwambia, anamwambia mwenzake kwamba hiyo ni rangi ya bluu, yeye mwenyewe anaanza kujiaminisha hivyo wakati anaona ni nyeupe, alafu anajiaminisha yeye mwenyewe kwanza ni bluu kweli, alafu anawaaminishia na mawahabi wenzake na wao wanaona ni nyeupe, ila wanaamini ni bluu. Yani kwa genge hilo ni genge linalochekesha, yani wallahi ni hatari kabisa. Ndio jumlisha mbili, mbili jumlisha mbili 11, ndio hivyo hivyo. Anapatikana Wahabi anasema Yusuf Diwani hajui kitu, hajui aya, hajui hadithi, hajui tafsiri. Wakati wao ukitazama unaona huyu anajua, ila sasa unajifanya kweli atakuwa hajui kweli kweli kweli. Usiwazimu. Wallahi ni wazimu mkubwa sijawahi kuona katika hali za namna. Ndio mmoja alijisemea zake katika mawahabi, alinipigia simu akanambia, Sheikh bana, sisi tunao wali, mimi bana ni Wahabi. Akanambia hivyo, mimi ni Wahabi, lakini ni Wahabi ambao kiukweli kabisa nimeamua kuiacha akili yangu huru. Kwanza sikubaliani na yale mambo, usimsikize fulani, usimsikize fulani, sikubaliani na hivyo vitu. Mimi namsikiliza yoyote na ninaweza nikachukua maalumati kwa yoyote. Ananipigia simu bwana, ananiambia, kisha akanambia kwamba yale mambo huwa tunaaminishwa kwamba Yusuf Diwani hajui kitu. Mimi sitaki kubaliana na vitu vya namna hiyo, kwa sababu naona kabisa juhudi unayoifanya na ninaona kabisa unayoyafanya unayajua, unajua kabisa unachokifanya, alafu eti niaminishwe kwamba hakuna unachojua katika, alafu na mimi niamini hivyo, mimi nitakuwa mjinga sasa. Akaambia Sheikh bana, mimi ninachokuambia endelea kufanya kazi. Wahabi huyo, endelea kufanya kazi, kazi yako nzuri. Akanambia usione yale matusi watu wanakutukana, wale hawajapewa nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kujua ulichokibeba katika kifua chako ni nini. Wahabi ananambia, na kaanza kuniambia sasa mimi ni Wahabi. Nikamwambia ndugu yangu, inshallah ndio hivyo. Lau kama tungekuwa tunaheshimiana na kupeana, yani kila mmoja awekwe katika nafasi yake, hii matatizo ya mizozo ingekuwa inatokea wapi? Hakuwa na haja ya mizozo.
Lakini akija mtu anataka kuparamia, huwezi kukaa kimya. Ngambia naam, na ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Wewe umeona kwamba mimi nimefanya darsa sio sawa, si ukae na wewe na wanafunzi wako waelekeze usawa ni nini. Kaa na wanafunzi wako, kaa na waumini wako, waambie jamani, mi jambo hili nalijua liko hivi, liko hivi, liko kwa, ni mpaka uchukue klipu za watu eh? Hakuna haja kama wewe unajiamini kweli unachokifanya ni sahihi, kuna haja gani kuchukua klipu za watu? Au ndo upandie kwa hao watu eh? Kama we ni mkweli, kaa waelekeza watu wako, jamani bana, mimi katika hili usahihi uko 1, 2, 3, 4 kwa pale ulipo wewe, si basi watu watakuelewa. Sasa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tunaona hapa katika hatua hii panaumbwa nini? Ini bimarhalati alawaliya, katika hatua ya kwanza kabisa. Sasa sikiliza, lahidh akhi alqari, sawa, tazama vizuri ndugu yangu unayesoma hapa. Tatabu dhuhuri sam'i wal absari wal afida. Angalia sasa mfatano wa kudhihiri sehemu inaitwa as-sam'i, sehemu maalum ambayo inayofanya mchakato wa kusikia hicho ambacho kilichosikilizwa, wal absar, na sehemu ambayo inayofanya mchakato wa kuona hicho ambacho kilichoonwa, wal afida, na sehemu ambayo inayofanya mchakato wa kuzingatia hicho ambacho kinachotakiwa kuzingatia. Sikiliza sasa imekuwaje katika hali ya namna hiyo, kwa hivi ifuatayo. Wa fi nihayati hadha alusbu'i, na mwishoni mwa wiki ya nne ya ujauzito, siku za mwishoni mwa wiki ya nne ya ujauzito, yabdau tashkilu dimaa, hapa ndipo mahala ambapo ubongo unaanza kujigawanya. Tumeona katika hatua ya tatu Mwenyezi katika wiki ya tatu Mungu anaumba nini? Ubongo. Alafu akaumba nini? Asamu pamoja na udhunul kharijia. Tukaona Mwenyezi Mungu ameumba alainu pamoja na basari. Sawa, katika wiki ya ngapi? Wiki ya tatu. Wiki ya nne sasa ule ubongo aloumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, angalia maajabu ya Allah, ubongo unaanza kufanya tashkili. Tashkili maanake unajigawa katika zile hatua tatu, ubongo wa mbele, wa kati na wa nyuma, katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wiki ya nne we mzee, ndio majambo haya yanafanyika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ila ajzaihi thalatha, kwenda katika zile hatua zake tatu, kwa maana matabaka yake matatu ya ubongo katika hali ya namna hiyo, ambao muqaddama, ubongo wa mbele, wa wasatun, na ubongo wa kati, wa muakhara, na ubongo wa nyuma, katika hali za namna hiyo. Kama tadhharu ludhunani, kama jinsi ambavyo anadhihiri masikio haya ya nje. Sasa hivi nyama nyama, wiki ya nne ndio vinafanyaje vinyama nyama? Vinadhihiri sasa, vinatoka. Sawa. Wal ainani, na macho. Sawa, haya macho wiki ya ngapi? Ya nne ndio yanafanyaje? Yanadhihiri sasa, bishaklin awdahin, kwa umbo la wazi kabisa, ambao sio tena kuanza kutafuta hapa, huenda hapa mchoro huu ni mchoro wa sikio. Haiko hivyo. Maana yake yanadhihiri masikio yenyewe haya ya nje, na yanadhihiri macho yenyewe katika hali za namna hiyo. Umeona lugha iliyotumika? Kwa maana panadhihiri al-udhunani, sio as-sam'ani, kwa sababu samu iko wapi? Ndani. Sasa wal ainani, na macho, sio albasarani. Kwa sababu albasari iko wapi? Ndani. Kwa hiyo pakadhihiri al-udhunani, haya masikio yakatoka sasa yakawa nje. Lakini kadhalika na macho na yenyewe yakafanyaje? Yakadhihiri tena bishaklin awdahin, kwa umbo la wazi kabisa. Ukiona na watu haya macho haya masikio katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wa yulahadh fi hadhihi almarhala allati hiya min mudhaafatiha min mudhaafati sab'a fi adadi alayam, na itaonekana mabadiliko katika hatua hii ni mabadiliko ambayo yanakwenda sambamba kutokana na jumlisha za namba 7. Kila siku 7 inaisha hatua, inaanza hatua. Sawa, fi adadi alayami, katika idadi ya masiku. Wakadhalika alinqisamat, lakini kadhalika ile migawanyo. Sawa, inakwenda katika hali ya namna hiyo. Annahu yadhharu alqalbu, ya kwamba utadhihiri moyo sasa katika masiku ya mwisho ya nini?
Ya wiki. Watabathu ruha, lakini kadhalika na upewa roho fihi, wa huwa aidha min mudhaafati saba, lakini yote haya yanakwenda katika zile mudhaafati ya namba 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alafu anakuja mtu anakuambia hakuna energy. Energy toka upo katika tumbo la mama, energy zinafanya kazi. Namba hazina energy. Wewe ndo huna energy kwa sababu hujui chochote unachokijua katika kwanza tali jui jitu energy ni nini. Mtu anakuambia eti energy inaweza kumpa mtu utajiri. Wala kuambia energy inaweza kumpa mtu utajiri nani? Ni kazi anayofanya ikienda sambamba na energy ikienda sambamba na energy ya kile anachokifanya, ndio mambo yanakwenda sawa kwa juhudi zake. Si ndio mambo jinsi yalivyo? Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Hiyo ni sawa na mtu anataka mtoto alafu hana mke, haingilii, alafu anataka mtoto. Sawa, mtoto unampataje? Kuna mwingine akajua ukioa tu unapata mtoto, akaoa haingilii, alafu anataka mtoto. Si mauzauza eh? Kumbe kuoa peke yake hakutoshi, unataka afanyike maingilizi, hauingilii sasa, alafu unataka mtoto, wewe si unakuwa mwehu. Haya, tusemeni la ilaha illa Allah. Haya, kwa hiyo kwa mazingira kama haya ndugu zangu, sasa mmeona hapa wiki ya ngapi? Ya 4 hiyo. Kwa hiyo mnafahamu kabisa ya kwamba ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala unapatikana katika majambo haya. Hapa pote tunatazama hizi ni aya za Qur'an kwa mujibu wa al-abhathul ilmiya, tafiti za kiilmu. Kwa hiyo ukimwona Wahabi anakuja anakuambia tunataka hayo maneno yasemwe na al-Imamu Tabari, mwambie kabisa katika watu wapumbavu ambao maarifa hawana na akili zenyewe hakuna kabisa, ni wewe namba moja. Kwanza hata wasomi wa kukusikia unasema maneno hayo watakushangaa sasa, hivi kuna duniani bado kuna jitu jinga wa kiwango hiki? Yaani hiyo inaitwa ni ujinga wa kiwango cha lami iliyochanganywa na zege ya kutosha kabisa. Ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Bado unaweza ukauliza hivyo, unataka tafsiri ya Imam Tabari? We mzee, bado unataka tafsiri ya Imam Tabari kwamba Yusuf Diwani kasema uongo katika haya? Mawahabi ni watu wa ovyo sana, sijawahi kuona duniani. Alafu na nyinyi ndio mnasema Wahabi katika wasomi, kuna msomi anaweza kuwa Wahabi. Mimi nakwambieni ukweli, nyinyi na wanafunzi wangu, na lazima nikwambieni kama wao jinsi wanavyodanganya watu, sisi tunakwambieni ukweli, ukweli wao jinsi ulivyo. Wao wanadanganya watu. Wale watu wa tasawufu hamna kitu hawajui kabisa, yani wale. Kuna mtu wa tasawufu anaweza kuwa mjinga? Wajinga wote ni mawahabi. Basi Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo tusome inshallah katika darasa hili tulijaa, tutakwenda kutazama wiki ya ngapi? Ya 5 ya ujauzito. Sasa tutaenda kuona hii wiki ya 5 hapa kwenye kunakuwa kuongezeki kiungo, isipokuwa vilivyopo vinafanyaje? Vinakuwa sasa. Sawa? Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Wallahi mtaona maajabu. Ndio mwanadamu huyo toka kule tulikoanza mpaka sasa unaanza kumuona jinsi anavyokwenda kuwa sasa. Anapokwenda kutokezea. Tunakwenda sawa? Ndio maana tunaambiwa tuoe. Tusikamatie kamatie kwa sababu vitoto vitakavyozaliwa vitakuwa vya haramu, vitasumbua duniani. Ukikamatia kamatia vitoto vitakavyozaliwa vinakuwa vya haramu alafu vinasumbua duniani. Sawa? Kwa hiyo inshallah tu na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtoto anapofika katika umri wa kubalighe aozeshwe. Sawa? Aoe. Ili kuepuka nini? Kutengeneza watoto wa ovyo ovyo ambao watakuja kuwa na shida mtaani. Ni wachache sana wale watoto kukamatiwa ambao wanakuwa na utulivu wa akili na utulivu wanakuwa na adabu na nidhamu. Kwa hiyo ndio maana huwa tunasema hata mawahabi kizazi chao ni kizazi cha Dhul Khuwaisara At-Tamimi, mwanaharamu mkubwa zaidi duniani ni huyo. Eti alomwambia Mtume we na adabu Mtume, yaani anamwambia Mtume ittaqila. Sasa asipokuwa Mtume anamcha Mwenyezi Mungu, nani sasa anaweza kumcha Mwenyezi Mungu kama Mtume hamchi? Yaani maana yake aishajifanya yeye yule Dhul Khuwaisara ndio mcha Mungu kuliko nani? Ndivyo walivyo mawahabi dunia nzima. Wahabi yoyote mcha Mungu ni yeye, anayejua ni yeye, Anayeona makosa ya watu ni yeye, anayejua nani kakosea nani kapatia ni yeye, nani wa peponi nani wa motoni ni yeye. Mawahabi sasa si Dhul Khuwaisara tu wao. Wewe mzee umeshangaa kusikia hiyo. Kuna mtu anaitwa Dhul Khuwaisara alimwambia Mtume mche Mungu. Wewe unamuonaje huyo mtu? Zimo humo. Sasa kwa hiyo ukimwona Wahabi naye anapita njia zile, naye anakuwa nani? Mzimu mpongwe eh? Wallahi ni hatari. Sasa lazima tuwe makini na hili genge, Mwenyezi Mungu atunusuru. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, tunayafanya Mola wetu ikiwa tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Wazee wa komenti za matusi, sisi hatuwa hofu, hatuwa hofu wala hatuwaogopi.
Tayib.
Tukaneni tu, kwa sababu nyewe sio Waislamu. Kuna Muislamu anaweza kuwa Wahabi? Kwa hiyo hizo comment zenu za matusi, za kejeli, kutukana watu, tushavizoea sisi hivyo. Vitu vya kawaida. Tukatukanwa Mtume, tutakuwa sisi watu wenye imani zetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.